Tumeona msingi wangu ni kwamba tumeona hii kampuni kama tulivyosema imekuwa ikifanya kazi na mataifa mbalimbali kama vile Djibouti ambao mwaka 2018 walivunja mkataba nao kutokana na dalili za rushwa ambazo zilionekana na ikionekana kwamba walitoa rushwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya bandari kule, kama mwenye nafasi kama ya kwako kule Djibouti.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sitaki kwenda kwako, nataka twende bungeni ambapo tumesikia tetesi kwamba kuna baadhi ya wabunge walienda Dubai kutembelea bandari kule na ambao inaonekana walisafirishwa na hii kampuni.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wabunge wamepewa rushwa.
Mhm.
Sasa tumejiridhisha kwamba hawa wabunge kwanza hawakupewa rushwa, yani hakuna hiyo harufu ya rushwa hapo, na kama kuna harufu ya rushwa maanake ni kwamba itailazimu bunge kuridhia kwa sababu kuna rushwa. Tunafanyaje kulitazama hili kuona kwamba kama bunge linapitisha lipitishe kwamba kuna uhalali wa kupitisha huu mkataba, lakini kusiwe na swala jingine ambalo linawalazimisha kuwashawishi kupitisha.
Mhm. Kwanza niseme sio hatuwatendei haki kuambia watu kwamba walipewa rushwa. Unajua, unapoisema rushwa ni kitu kinachothibitishwa na mahakama. Yaani kosa lolote la kijinai, yani mtu atanasibishwa na mahakama. Kwa hiyo tukisema eti kwamba walipewa rushwa sio sahihi. Kwanza tunawakosea heshima, lakini kingine pia ni kwamba hivyo vitu vya kusema kwamba kuna mtu amepewa rushwa ni mahakama. Upo taratibu kwamba rushwa hairuhusiwi na kwamba hata kama tuna allege kuna kitu fulani kimefanyika basi kinathibitishwa na mahakama. Mahakama ikisema huyu mtu amepewa rushwa ndio nitakuwa na haki ya kusema kwamba kuna mtu fulani kapewa rushwa. Kwa hiyo hatubezi kwenye hatuangalii vitu hivyo. Kama kuna utaratibu kwamba walienda Dubai, lakini ninachofahamu kwamba wabunge wanaenda sehemu mbalimbali kuangalia, wanaenda sehemu mbalimbali kwa mimi ninavyofahamu. Kwa hiyo kwamba kuna hizo allegations naamini kwamba zinalenga kudhoofisha jitihada ambazo serikali inazifanya kuongeza ufanisi katika bandari yetu. Na mimi niseme kwamba tupo kwenye ushindani mkali sana. Wakati juzi bunge kulikuwa kuna mjadala kuhusu sheria za PPP na wakasema PPP bandarini, kuna baadhi ya watu walisema wakati bandari ya Dar es Salaam inakuwa inaipita Mombasa, bunge linataka kuleta PPP. Issue ni kwamba hiyo PPP inakuja kuharibu. Kwa hiyo inawezekana wenzetu wanafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba wanazuia hii hatua tunayotaka kupiga. Tayari tunafanya vizuri. Tunaamini hatua tunayoichukua sisi tutaenda juu sana. Leo hii unataka kushindana na Durban, Kwa sababu mzigo wa Kongo upo, mzigo unatoka Kongo unaenda Durban. Je, utashindana na kwa kuchukua sijui watu fulani wakafanya kazi tu pale bandarini? Ni lazima uunganike na wenzako katika mnyororo mzima huo wa usafirishaji. Sasa ni lazima uchukue hatua mahususi sana, kwa sababu sio fedha tu peke yake ambayo utakuwa unahitaji. Unahitaji pia connection kubwa, makampuni ya meli, unahitaji wafanyabiashara, unahitaji hizo logistic companies zikuletee mzigo wewe. Sasa kwa nini zinakuletea mzigo wewe? Kwa nini mtu anachagua kupanda Emirates achagui kupanda labda ndege nyingine? Kwa sababu ya ubora. Kwa hiyo wewe ukiwa una ubora wa hali ya juu, then watu ndio watakuja kwako. Sasa kuattain huo ubora, kuna hatua ambazo uzichukue. Muhimu zizingatie sheria. Sheria ya bandari kifungu cha 5 na 12 kinasema shirikisha sekta binafsi. Fanya shughuli zako, lakini unaweza ukashirikisha ukadelegate kwa sekta binafsi. Kwa sababu serikali inawekeza kiwango fulani hivi cha fedha, lakini ina majukumu mengi. Serikali mwaka ujao wa fedha tunaanza kujenga Bagamoyo Port. Mwaka ujao wa fedha tunajenga Mbamba Bay. Mwaka ujao wa fedha tunajenga Kisiwa Mgao kwa ajili ya cold cargo. Sasa hivi tunajenga Kemondo, Bukoba, Mwanza North, Mwanza South. Mwaka ujao wa fedha tunategemea kuanza kujenga Tanga Port, kuongeza gati nyingine kwa sababu wateja wanaongezeka. Tunategemea kwenda Mwambani. Serikali hiyo hiyo itoe fedha zote hizi alafu iendelee tena kutoa fedha nyingine zaidi na zaidi, kwa sababu ameshatoa zaidi ya trilioni 1 Dar es Salaam Port. Kwa hiyo ni lazima pia yanawekwa mazingira ya kisheria na taratibu nyingine kuhakikisha kwamba tunaweza tukavutia mitaji mingine ya watu katika kutusaidia kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi,
Na mkurugenzi, huu mkataba unajumuisha bandari zipi na zipi? Nadhani hiyo ilikuwa ni mojawapo ya maswali ya wadau wengi. Ni kwa Dar es Salaam peke yake ama kuna bandari nyingine ambazo zinaingia?
mkataba umesema maeneo ya ushirikiano ni bandari ya Dar es Salaam, imetaja baadhi ya maeneo, umetaja kuna eneo la EPZA ambalo hilo eneo tunategemea kwamba litatusaidia kupunguza msongamano katika Bandari ya Dar es Salaam pale tunaposhusha kupakia mzigo, lakini nataja bandari yetu ya Kwala tunaweza tukawa ni kubwa sana, tunaweza tukawapa eneo kule wakafanya shughuli hizo za kibandari kwa kushirikiana na sisi.
Okay.
Lakini pia kwa sababu tuna mwelekeo wa kuhakikisha kwamba sasa tunaanza kupeleka mzigo DRC kupitia bandari zetu za Karema na Kigoma kwa kiwango kikubwa zaidi, pia tunataja kule kwa sababu kule kuna upungufu wa meli za kubeba mizigo au matishari ya kubeba mizigo. Kwa hiyo tunashirikiana, lakini pia tunapanga kushirikiana kwenda hata katika nchi hizo. Kama kuna bandari kama Kalemie kule, tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa DRC, tusema tuendeshe pamoja. Lengo ni kumfikia mteja kwamba ni Lubumbashi au mteja ni Manono, tuweze kumfikia kwa urahisi. Maeneo yote hayo tumeyaweka kama ni maeneo ambayo tunaweza kushirikiana, lakini hatujahitaji Mtwara Port kwamba ni eneo la kuweza kushirikiana katika mkataba huu hapa, wala hatujahitaji katika.
Mkurugenzi, mimi nilikuwa na kwa maongezi yote ambayo tumeyazungumza na namna ambavyo pengine DP World mmeweza kama kuridhiana nao na kuona kama wamewavutia sana kwa kile ambacho wanakufanya, japo hujatoa mifano ya nchi ambazo pengine wanafanya hizo kazi zao. Japokuwa jana nilisikia kuna mtu anasema bana hata Southampton na wapo wenyewe mna hofu na vitu kama hivyo. Lakini mimi swali langu la msingi ni kwamba sisi tutaendelea kuwa wadogo mpaka lini? Yaani na umri wako wewe najua kabisa kwamba kama Mwenyezi Mungu akikujalia uhai huko mbeleni huko unatamani uione bandari miaka 50 ijayo ukiwepo. Tutaendelea kuwa katika msingi wa sawa, ndio dunia ilivyo kwamba sasa hivi ni masuala ya uwekezaji kwamba huwezi kufanya kitu peke yako, na kwa ulivyozungumza kwamba lazima connection na vitu kama hivyo, lakini unahisi kwamba iko siku Tanzania tutasimama sisi kama Watanzania na kufanya vitu vyetu wenyewe bila kutegemea pengine makampuni kama haya DP World na kadhalika?
Kwanza niseme kwa miaka yote sehemu kubwa tumekuwa tukifanya wenyewe. Kwa hiyo sisi sio wadogo kiasi hicho. Tunachotaka ni kupata manufaa mengine ambayo tunaweza tukayapata kutoka kwake. Umeona? Lakini pia mkataba huu unasema kujengea uwezo wa Tanzania. Unasema hivyo hapo kwamba kujenga uwezo wa Tanzania. Sasa hivi tuna logistic companies kubwa sana za Kitanzania. Kipindi cha nyuma sehemu kubwa hizi kampuni za usafirishaji hizo zilikuwa nyingi zinatoka kusini mwa Afrika. Ndio zilikuwa zikifanya kazi hapa. Lakini sasa hivi tumeanza kuwa nazo kubwa kabisa. Tumekuwa tuna wafanyabiashara wa Tanzania wana idadi kubwa sana ya malori ambayo yanasafirisha mzigo, wanachukua mizigo kutoka kwa migodi huko Kongo wanaileta huku, lakini wanafanya hivyo kwa kushirikiana. Kwa hiyo huyu hapa anavyo vitu ambavyo tunadhani tukishirikiana naye vitatusaidia sisi kupiga hatua kutoka hapa tulipo.
Ambavyo ni manufaa yapi ambayo tutayapata?
Okay, manufaa yako mengi kwamba kwanza uhusiano wake na makampuni makubwa ya meli. Nikisema makampuni ya meli nitoe mfano mmoja ambao baadaye utaweza ukajua kwamba sisi hapa meli nyingi zinazokuja ni meli ambazo zinachukua mzigo kutoka katika bandari nyingine, kwamba zinakuja meli ndogo, kwamba kuna meli kubwa itashusha mzigo Mombasa, alafu sisi kuna meli itaenda kuchukua mzigo Mombasa kubeba kule kuleta kwetu. Tatizo lake ni nini? Unapoleta mzigo Tanzania, maana yake utalipia mpaka Mombasa, alafu tena utalipia kutokea Mombasa kuja hapa, lakini pia kutakuwa kuna ucheleweshaji tofauti na kama ingetoka Jebel Ali na kuja moja kwa moja kwetu.
Kuja Tanzania moja kwa moja.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea na kampuni kubwa za meli kwa sababu anazihudumia katika bandari nyingi ambazo anafanyia kazi. Umesema nita mention baadhi ya bandari ambazo anafanyia kazi kuweza kuzileta kwetu. Lakini nimeongelea kwamba ana dry port kubwa sana Kigali, ili na consolidate mzigo mkubwa sana kutoka DRC. Lakini pia ana mahusiano na hii nchi ambayo tunapakana nayo, ambayo sisi ndio tunahudumia mzigo wake mkubwa. Maana yake ukimwachia huyu akahudumia huo mzigo wake kwenye poti ya jirani yako, sisi hapa tutakuwa kwanza kwenye ushindani utaongezeka zaidi ya ulivyo sasa hivi. Lakini pia kwa sababu una nafasi ya kumtumia yeye kupata mzigo wa Kongo, kwa nini usifanye hivyo?
Okay, mtazamaji, tukukumbushe kwamba unatufuatilia kupitia Clouds TV, vile vile kupitia Clouds FM, kipindi cha Power Breakfast.
Lakini
Unatupata vile vile kupitia YouTube ya Clouds Media, na hapa tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa bandari Plasduce Mbossa ambaye tunataka kupata ufafanuzi kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa na masuala mengi sana ambayo mengine ya tunaweza kusema upotoshwaji. Kwa hiyo tumeona tumpate hapa mkurugenzi mkuu ambaye yeye anatupa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini kabla sasa hujaendelea, nataka tukumbuke experience ya kwenye madini.
Tuliona ambayo yaliendelea baada ya kuona kuna baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa tumeapa au tumeingia nayo makubaliano ya kuchimba madini, baadaye tukagundua kwamba hapa kuna kupigwa.
Ndio.
Mm.
Tukaamua kuanzisha kampuni ambayo ilikuwa ina ushirika wa na sisi Tanzania na sikumbuki na taifa gani, lakini tulikuwa na ubia kwamba tunaiendesha kwa pamoja ile kampuni ya Twiga.
Mm.
Vipi hatufikiri kwamba kwenye hili mkurugenzi Mbossa, kwamba tungeweza kuwa na kampuni ya pamoja, yani kati yetu sisi na Dubai?
Ndio.
Kama tulivyosema, tunahitaji kupata manufaa kutokana na ukubwa kwanza, ukiachana na hii DP World, lakini ukubwa tu wa wenzetu kama Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ukubwa wao, tungeweza kuanzisha kampuni ya pamoja tukatumia fursa hiyo kuliko kuitumia kampuni ya DP World. Hilo unalionaje? Yani tukirelate na tulichokiona kwenye madini.
Ukimaanisha tuungane nao, Watanzania waungane na hao kuform kampuni ambayo itafanya shughuli za
Mm.
Yes, kuwa na kampuni ya pamoja.
bandari. Of course ndio lengo, ndio hilo hapo.
Ama kampuni ya serikali ambayo inashirikiana nao maana yake.
Yes. Hiyo pia ni moja kati ya malengo yetu. Ndio.
Lakini baada, yani malengo ya lini?
Nakubaliana na wewe.
Baada ya kuingia mkataba na DP World tukaendelea, baadaye ndo tunafikiri kufanya hivyo.
Kwamba itakayokuja kufanya kazi hapa ni kampuni ambayo itakuwa inahusisha DP World yenyewe na Watanzania.
Mm.
Na wazawa.
Ndio.
Ndicho kitakachofanyika sasa hivi
Okay.
Mategemeo ndio hayo.
Ndo
au baada ya sasa hivi tunapoanza.
Sasa hivi mategemeo ndio hayo, mategemeo ndio hayo, mategemeo ndio hayo.
yani ni kitu ambacho kipo kwenye mkataba, hatuachii wao peke yao.
Mkataba sasa ni bado, kwa sababu labda kwenye host government agreement ndio unakubaliana mambo kama hayo hapo.
Oh.
Okay.
Ndio, au kunaweza kuwa kuna shareholders agreement.
Okay.